Ya kwanza kwa majina yangu naitwa Kelvin Mangule alimaarufu Manikibwa Mnyama. Kwa haya mashindano mimi nilikuwa TANESCO lakini nimejitoa jamani, niko kwa dogo.
Kwa jina naitwa Jackson Simon. Elezo unaweza kunitambua kwa jina la Moja kwa sababu ya mtaa nilotokea hapa Morombo, kwa sababu watu wengi wanahitaji ndondo mtaani kwetu, ila ndondo zinakuwa adimu, ndio maana unaona watu wameweza kujitokeza kwa Ndondo Cup kama hii, na kutokana na unavyoona na mazingira uwanja ulivyoshona namna hii. Hapa sina timu, ila mimi kama nimekuja kama fans kwa ajili ya kushabikia timu yoyote, kwa sababu tunafuatilia ligi mwanzo mwisho. Wanakosa vitu kama hivi kwa sababu Arusha tumekosa challenge kubwa ya mpira. Arusha tokea ukiangalia mwaka uliopita ndondo Arusha nzima unakuta ndondo ni chache. Ilipita ile ya bodaboda, lakini ikawa kama ni ya bodaboda haikuhamasisha kama Arusha nzima. Ila ndondo kama hii unavyoona watu wa Njiro, Arusha, wapi wamejitokeza. Ila changamoto tunayopata kubwa ni kiwanja. Uwanja umekuwa mdogo kwa sababu uwanja ulikuwa unaendaga hivi, uwanja umeubadilisha kutokana na nguzo walizoweka katikati. Ndio maana changamoto ya kimpira unaona uwanja ni mdogo, wachezaji wanashindwa kucheza space wide, wanashindwa kutanua uwanja, wanakuwa mpira unakuwa ni mgumu. Tunachomshauri sisi kama mbunge, atutafutie uwanja mkubwa ambao tunaweza tukafurahi kama sisi wilaya ya Murieti tukaenjoy, kwa sababu kama hapo unaona uwanja ni mdogo, mashindano yanakuwa wachezaji wanakosa uhuru wa kumiliki mpira na kudrive na kufunga magoli mazuri. Tunapata changamoto kubwa nini hapa na pale, ila tunaowaomba, hata ukiangalia kwenye mahojiano yaliyopita, tunawaomba sana Arusha ziwepo ndondo nyingi, kwa sababu ni kutengeneza urafiki na ujamaa. Mpira hauleti uadui, mpira unaleta ujamaa, urafiki na kujuana na watu tofauti mbalimbali, wazee, vijana, rika tofauti.
Basi tunashukuru sana mheshimiwa mbunge, nadhani umesikia mashabiki wa Ndondo, na tunasema ni Ndondo, inaitwa Ndondo.
Ndondo Cup kutoka Morombo.
Ni Ndondo Cup wanavyosema kwamba wanahitaji viwanja, wanahitaji nini. Nadhani ushauri utawafanyia kazi. Nashukuru sana. Karibu B2B TV online, hapa tuko YouTube.